Mambo vipi, naitwa Bin Said Mwanza na karibu tena kwa BIN K TV Online. Leo tunataka tuzungumzie kuhusiana na LLSSC. LLSSC Business Online ambayo watu wengi walijiunga huko kwa sababu ya kujipatia fedha za ziada, na maana extra income, na watu walijiunga kwa fedha kadhaa. Kuna watu walikuwa wanajiunga kwenye 1,000, 2,000 na zaidi, 5,000, 10,000 na zaidi, 20,000 na zaidi, 50,000 mpaka 100. Kwa hiyo watu walijiunga ili kujipatia fedha huko, lakini yamekuja sintofahamu kwa sababu ya LLSSC. Sasa hivi watu wanatoa fedha hawazipati. Kwa hiyo inakuwa ni kampuni ambayo watu wanajiuliza maswali sana. Kuna wengi ambao walikuwa wameaminia na mpaka wakaacha kazi zao kabisa wakitegemea fedha kutoka huko, kwa sababu ilikuwa ni business ambao ulikuwa unaweka fedha kila siku. Kwa hiyo sasa hivi watu wanalalamika, ambao waliingia nyuma wanalia. Kuna baadhi waliingia na fedha zao wakitarajia kwamba wataweza kupata fedha kama wengine walivyokuwa wanazipata, lakini ndo hivyo imekuwa sintofahamu kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi kuhusiana na LLSSC. So mimi niwape pole sana kwa wale ambao walikuwa tayari wameambiwa wafungue ofisi na sasa hivi inakuwa ni changamoto ya kutoa fedha. Sasa utakuwa unalipia hiyo ofisi na nini, na wakati fedha zilikuwa zikitoka kwa bosi wenu na unazitoa siku kadhaa unazipata ili kwenda kulipa sehemu ambapo umerenti, na ni sehemu ambapo umerenti kwa majina yako na sio kwa majina ya kampuni. Kwa hiyo inakuwa kidogo inakupa shida ya unajua kuterminate mkataba ambapo uliweza kusaini kwamba nitakuwa hapa kwa miezi kadhaa ama kwa mwaka, lakini ndio hivyo imekuwa sintofahamu. Kwa hiyo natakiwa ulipie kila mwezi, na kama upate fedha utalipia kutoka kwa fedha zako za mfukoni ama kutoka kwenye fedha zako ambazo zitatoka kwenye benki. Kwa hiyo ni kama vitu vinaanza mwanzo hivi fulani. So wiki iliyopita watu wameweza kuweka address fulani ili kupata fedha, lakini wiki mpaka imekuja, watu wanatarajia watapata fedha zao Jumanne, hawajapata fedha zao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatia huzuni na vinahuzunisha kweli kweli. Alafu utamkuta mtu anaongea tu mitandaoni kwa sababu ya kuweza kujiosha, yani kiweka kwenye nafasi kubwa. Mtu umeingia kwenye hizi business ni kwa sababu ya kuweka pesa, na kama uweki pesa, kwa nini uiendelee kuiongelea kwa vizuri? Ni lazima watu waongelee kwa mambo ambayo yanaonekana sasa hivi. Kwa hiyo watu wanapoingia kwenye hizi business ni kwa sababu waweke pesa. Hata ukienda kazini ni kwa sababu uweke pesa. Hauwezi kufanya kazi ambayo haupati pesa, ni lazima utaacha hiyo kazi, na hakuna kazi yoyote ambayo unaweza ukafanya alafu wakose kukulipa, si utaenda kushtakana nao. Kwa hiyo sahihi imekuwa ni too much, too much kweli, kwa sababu ambapo inaendelea hii LLSSC sio kuzuri sana. Lakini tafanyaje? Ni watu ambao hamwajui, mlikuwa tu mnawaona kwenye mitandao hivyo, na hamjui ambapo wanaikaa. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo mnatakiwa mjifunze sana mnapoingia kwenye haya mambo ya business online.
Kwa hiyo na ni wasi wale wote ambao wanakuja kwenye labda hizo zenu group za kuchati hizo ambazo mmewekewa ili kuchati, alafu unakuja unatuma screenshot yako eti kwamba mimi nimelipwa, ili watu wakuamini na waendelee kuamini na kuendelea kuongeza fedha zao, kuaminika, kujiaminisha kwamba bado ipo na inaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo utukoaje watu? Kwa nini tusinyamazi tu? Umepata fedha zako, sawa, umepata fedha zako, kwa nini uje utume hiyo hili watu wafanyaje? Kila mtu anapata kwa wakati wake, sawa, wewe umepata, si umsubirie mwenzako naye apate? Basi haya mambo yalipokuwa hajatokea, si mtu alikuwa anapata pesa yake na ananyamaza. Kwa hiyo inatokea sasa hizi changamoto, umepata pesa yako na kama hujapata tu ni sijui ni shetani gani ambaye anakusababisha uje uongee ama kutuma hizo screenshot zako kwenye hizo zenu group ili waweke wengine kwenye pressure, labda waendelee kumwandikia huyo boss wenu kila wakati na mambo hayaendeleki kutatulika. So watu tuwe makini sana, tuwe makini na hisi hii ndio imekuwa kabisa imeenda. So kwa hiyo watu ambao waliacha kazi zao, jaribuni kutafuta kazi ili muendelee kusave familia zenu. Kwa hiyo kile ambacho mlikipata imetosha, na kama mtaendelea kuiamini hii, endeleeni kuiamini mpaka mwisho ambapo mtaona kabisa hizi program zinaondoka kabisa. Unapofungua haifanyi kazi, ndio utaamini kweli hao watu wamechomoka. Sababu kama wangekuwa wanaaminika, basi ingekuwa natimia zile siku za kupata fedha, pesa yako inaingia ili ufurahie, ili ulipie bills zako, ili uenjoy na familia yako, lakini sasa hivi haitokei. So ndugu yangu, tuwe makini na poleni sana kwa wale ambao walikuwa tayari wamefungua ofisi za kusaidia watu. Sijui mtaendelea mtafanyaje kwa sababu ya kuendelea kulipa hiyo bili za nyinyi kufungua kwenye hiyo maeneo. Asanteni sana na tukutane wakati mwingine.